Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Oryx kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Oryx juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu ya usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Oryx ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Oryx kwa muda mrefu, ndio ile ambayo nimeizoea.
Kwa nini Oryx?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Oryx?
Bwana, takriban miaka 8 hivi natumia oil ya Oryx.
Ila huku wilaya ya Kisarawe na eneo langu ambayo nilikuwa natakiwa nidhulumiwe, ila toka DC aanze kusimamia masuala ya ardhi, nashukuru kwa upande wangu nimepata haki yangu na sasa hivi nimekuwa mmiliki halali. Kwa hiyo tunamshukuru sana DC wetu kwa kututetea sisi wanyonge ambao hatusikiki hata tukipiga kelele. Yaani ushauri wangu mimi kwa sasa, tuwe makini sana na madalali au tuseme wamiliki feki wawe maeneo ambayo tunauziwa. Kama alivyosema DC, yani ni vyema twende kwenye sehemu za ardhi husika kukataa ule usumbufu ambao tunatengenezewa kama hivi. Mimi nimekuja muda mrefu na mtoto nahangaika, unatishiwa. Kwa tunapokuwa tunafuata hizo sheria kwa wakati, basi tuna.
Kwa mimi binafsi naliona liko sawa, kwa sababu utapeli ulikuwa mwingi na sasa hivi jambo linaenda kuwa sawa, kwa hiyo inakuwa haki sawa kwa wote, na maana mnyonge anapata haki yake. Baada ya jambo hili, nahisi watakuwa wamekomesha wale matapeli, watakuwa wametusaidia sisi ambao tulikuwa tumenunua huku. Naomba tu waendelee kufuata utaratibu na pia waoneshe ushirikiano kwa wale ambao wanakuja kuwasaidia kama serikali, kwa waoneshe ushirikiano.
Sisi tunakuombea afya njema kakaangu kamishna wa ardhi mkoa wa Pwani kwa mambo mazuri unayoyafanya. Kama unavyojua kwamba sisi Kisarawe ni matajiri wa ardhi, lakini pili tuna utajiri wa madalali na matapeli, na wengi wanatoka Dar es Salaam wanaungana na huku na watu ambao wanapokonya mali za wananchi. Umeona hapa tuna wananchi zaidi ya 3,000. Hawa kina mama wangekuwa wameshajenga nyumba zimeisha, wamekaa wamezaana humo, wengine wajawazito. Lakini unaona mambo yanavyoenda, watu wanabomolewa nyumba. Yaani mtu anajenga nyumba yake kwenye renta, mtu anakuja anapiga nyundo. Lakini kibaya zaidi, kesi iko mahakamani, kuna stop order, mtu anaendelea kujenga. Hatuwezi kuendesha wilaya ambayo watu hawafuati utaratibu. Kwa hiyo wakati mwingine ndo tunatumia mwendo wa shosho. Asiyewajibika tunamwajibisha, anayeleta ubabe si tunamuonyesha matokeo ya ubabe. Hatutomhurumia mtu ambaye ananyanyasa hawa kina mama wote, badala ya kuzalisha kufanya mambo ya msingi wanakuja kuhangaikia. Na hawa mama biashara yao ni kuuza nyanya, ndizi, wanachoma mihogo, wanacheza kausha damu, anajidundiliza kidogo kidogo, ananunua kiwanja. Sasa kuna mtu mmoja huku, mshenzi mmoja anakula pesa za wananchi kweli kweli. Nilivyokuja kutumiwa picha hata hajanenepa, mwembamba, alafu anatembea huku anatamba anatamba, wanasema za mwizi 40. Tulikuwa na mmoja hapa anaitwa Buberwa, ni mwanasheria, anavaa shati kama browser, anatembea huku anakwambia DC, DC mtu mdogo sana hanifanyi kitu. Kaambia hivyo, unajua ukubwa wa DC? DC mtu mkubwa, mkubwa kweli kweli. Mimi hapa Kisarawe sio vizuri kujisifia, ndo Samia mdogo. Sasa unawezaje ukasema Samia ni mtu mdogo sana? Tukamkamata akatoroka, akaenda Mbeya, akaenda Bukoba, akaenda wapi, tukamtafuta kwenye rada. Alivyokanyaga Dar es Salaam pap, vikosi vyetu maalum vikamdaka siku hiyo hiyo pale Kisutu. Yuko Keko sasa na miezi 4 wa 5 huko. Yuko kule, tunamfundisha adabu jinsi gani ya kuheshimu mali na pesa za wananchi, madhara ya utapeli. Tumeshawapiga piga show kidogo, wachache wachache hapa, na wengine wameshatubu wameachiwa, lakini huyu mwarami yeye adhabu yake sijui, Mungu ndo anajua.
Kumekuwa na tabia, mtanisamehe sana wenye viti wa mitaa, vitongoji mlioko hapa, tumekuwa na tabia Ya kuwa baada ya sisi kuchaguliwa tumekuwa ni madalali wa kuuza maeneo ambayo sio kazi yetu. Ardhi ikishapangwa na ikatangazwa kwamba ni eneo la mji, linakuwa chini ya halmashauri na usimamizi wa kamishna wa ardhi, na sio mwenyekiti wa mtaa wala mtendaji wa mtaa. Hili naomba niliseme kwa uwazi kabisa. Tumekuwa tunaenda kwa wenyeviti wa mitaa, wanasaini nyaraka zetu, wanasema wao ndio wameuza hayo maeneo. Haiwezekani. Ukitaka kununua eneo popote pale, fika halmashauri ya wilaya, nenda ofisi ya ardhi, niambieni hapa mna mpango gani? Watakwambia hapa pana mmiliki au hapa tumetenga kama makaburi. Sasa wewe unaenda kununua makaburini, unataka kwenda kuzikwa. Kwa hiyo ni vizuri sana tuitumie serikali. Watumishi wapo, wanalipwa kwa sababu hiyo, wa kutusaidia sisi. Tusiende tu sasa mimi mwenyekiti ameshaniambia hapa ni kwa fulani. Jiridhishe. Je, ardhi hii imepimwa? Ardhi hii imepangwa? Ardhi hii imepangiwa matumizi? Unaweza ukajua. Kwa sababu hata hapa nyie wote mngekuwa mmefuata hizi taratibu, hakuna ambaye angenunua. Mngesema tunakwenda halmashauri, kuna mtu anataka kutuuzia. Halmashauri ingesema kwamba hapo mnapouziwa mnatapeliwa. Lakini mara nyingi tunapenda sana shortcut. Kwa hili ni washauri hata sehemu nyingine. Na bahati mbaya sana Mheshimiwa DC, kama ulivyosema, kuna makundi yanaitwa Mungiki. Kwa mkoa wa Pwani sasa ndio yameshamiri, lakini tunaendelea kupambana nayo. Wanatoka Dar es Salaam, wanakuja Kisarawe, wanakwenda Bagamoyo, wanakwenda Pwani. Na wanawabeba na Costa jioni. Wanawaleta kuwauzia maeneo. Hayo sio maeneo yao. Kwa nini wasije na mtaalamu wa ardhi? Kwa ukiona hivyo we mwenyewe umeamua kuchukua fedha yako kuichimbia chini, ujue lolote litakalokutokea uwe tayari. Mheshimiwa DC, kwa umuhimu wa hili jambo tuliona tufanye fast track. Tumepima, tumeidhinisha, ofisi yangu imeidhinisha viwanja 770, ambao ni nadra sana kwa siku mbili kuidhinisha viwanja 770.